Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Limo Media. Ni pigo na majonzi kwa Wakristo na Watanzania wengi nchini. Hakika ni pigo kubwa, hasa pale anapotoka mtu aliyekuwa na umuhimu katika jamii. Askofu Evarist alikuwa ni mwalimu kwa Wakristo wengi. Alikuwa ni njia imara ya kuwasaidia na kuwaonyesha wengine barabara ya kwenda mbinguni kwa imani yao. Tunasema rest in peace. Habari mbaya iliyotufikia ni kwamba askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Mbeya Evarist Chengula amefariki Novemba 21 asubuhi akiwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete alipokuwa anapatiwa matibabu ya moyo. Askofu Chengula alifika jijini Dar es Salaam Novemba 20 akitokea Mbeya ambako alikuwa hajazidiwa sana na alifikishwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kitengo cha moyo JKIC. Katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania Padri Charles Kitima amesema kuwa Evarist alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo yaliyochangiwa na umri wake ambapo amefariki akiwa na miaka 78. Baba Askofu hakuwa anaumwa sana, lakini alikuwa na tatizo la moyo ambalo alikuwa analimudu kawaida na alikuwa anaendelea na kazi kama kawaida mpaka Alhamisi iliyopita ameongoza misa takatifu. Hali ilipobadilika ndipo alimtafuta daktari wake, amesema Padri Kitima. Padri Kitima amesema kuwa Askofu Chengula atazikwa jijini Mbeya siku ya Jumanne katika kanisa alilokuwa akihudumia askofu, Kanisa Kuu Mbeya. Mwezi Machi mwaka huu, Askofu Chengula aliwataka Wakristo kote nchini kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa, akiwataka wananchi kumchagua mtu asiyewafanya waishi kwa kuogopa ogopa. Alitoa kauli hiyo Machi 30, 2018 alipokuwa akiongoza ibada ya Ijumaa Kuu iliyofanyika kitaifa katika Kanisa Katoliki la Bikira Maria wa Fatima lililopo Mwanjelwa mjini Mbeya. Pia katika ibada hiyo alitolea ufafanuzi ujumbe uliotolewa na maaskofu wa Katoliki akisema ujumbe ulikuwa haumlengi mtu fulani bali uliwalenga wanafiki wanaodai ni Wakristo lakini hawana imani ya Kikristo ili waweze kubadilika na kuwa watu wema. Kiukweli kifo chake ni pigo kubwa kwa Wakristo wote nchini. Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Limo Media tunatoa pole kwa Wakristo na wote walioguswa na kifo hichi cha baba yetu Askofu Evarist Chengula. Mungu amweke sehemu sahihi.